Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh.
Tatizo nini?
Kaka, yale maneno ya jana bado yanazunguka kwenye akili yangu, ndio maana unaniona siko sawa. Kakangu ni wa kuaibishwa mbele za watu, ni wa kutukanwa mbele za watu na kale katoto ka Fatuma. Sijapenda kaka. Yote haya kwa sababu kaka huo ukali wako. Yaani kaka unakuwa mkali hadi kwenye nyumba za watu. Si bora tu tungekaa hapa nyumbani tukatulia.
Mdogo wangu, hayo maneno yasikukoseshe raha. Najua ndiyo kakako nimezalilika, wameongea maneno machafu juu yangu, lakini kuna muda mwingine maneno tuyaache tu yapite. Umenielewa mdogo wangu? Najua yamekuumiza sana kuona kaka yako mimi nazalilika mbele ya watu, tena ikiwa na wewe upo na maneno ya kashfa makali kama yale. Lakini mdogo wangu, kuna wakati tujifanye kama hatuoni. Tupo katika himaya ya watu, kijiji cha watu hichi kinamilikiwa, sisi ni wageni tu tumehamia. Hivyo ndio maana sikutaka kurumbana sana pale nikaondoka. Siku zote mtu anayepambania haki lazima yamkute maneno kama haya na mambo tofauti tofauti tu na mengine. Lakini mimi hawajui umuhimu wangu sasa hivi. Mimi napigania haki ya maisha ya wanakijiji hawa, lakini pia bado wananiona mimi mbaya. Yule Salma ni mchawi, anamiliki kibuyu na kibuyu kinachukua maisha ya watu.
Ubwa karibu.
Asante mama Siwatu, kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Hivi Siwatu wanaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Siwatu wanaendelea vizuri.
Kweli?
Ndiyo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Maana wewe ni ndugu yetu na Siwatu ni mjomba wangu. Ukiona nipo kimya ujue nimetingwa tu na mambo, nimebanwa. Utaona kama tumekutenga na sio vizuri, tumetoka kijiji kimoja. Wewe unamjua mjomba wangu, mjomba wangu alikuwa anakujua wewe na mwanao. Kwa hiyo sisi ni kama ndugu.
Ni kweli kabisa, nafurahishwa na umoja huu kwa sababu umekumbuka leo kuja kuniona. Siwatu wanaendelea vizuri kabisa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na mimi nitakuwa naendelea hivi hivi kuja kukujulia hali na kujua Siwatu wanaendeleaje, ili ukaribu wetu uzidi kuwa Maradufu zaidi kama siku zote.
Hilo linanifurahisha mimi na mimi napata nguvu. Hata ninapokuwa na Siwatu najua kabisa Siwatu siko naye mimi peke yangu. Kuna watu ambao wako nyuma yangu ambao ni nyie wanakijiji wenzangu.
Kweli kabisa, usikonde, tupo pamoja.
Salma, anafanya nini pale? Kile ni kile si kibuyu kile.
Ndio ni kibuyu na ndio kinachofanya mauaji.
Tukamsaidie.
Hapana, hatuwezi kwenda kumsaidia. Ukienda nawe utakufa.
Sasa polisi atakufa mwenzetu, tukamsaidie.
Hatuwezi kwenda. Ule ndio uchawi wenyewe na ndio unaofanya mauaji. Kibuyu bila uchawi hakiwezi kufanya mauaji.
Na Salma, sisi tukamsaidie.
Hapana, usiende, utakufa.
Atakufa sasa na nini? Ya Salma, mwangalie anavyoteseka, tukamsaidie.
Mustafa. Mustafa
Mustafa. Mustafa.
ameshakufa.
Ona sada Salma. Sasa kwamba tumsaidie. Ona sasa kashakufa.
Fatuma, tusingeweza kumsaidia. Ungesogea hapa na kibuyu kingekumeza. Twende tukatoe taarifa.
Mustafa. Mustafa. Mustafa.
Twende.
Roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza. Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu.
Dada, kumbe kibuyu vile ndo kilivyo. Mimi nadhani ni kikubwa, kumbe ni kidogo. Sasa sasa hata kukipiga juu ya upango kakikatakata kule. Sasa pale kinaweza kuwaje watu?
Tina mdogo wangu, kile kibuyu kina nguvu za giza. Kile kibuyu ni cha kichawi, na ukikutana nacho usiache kuganda mdogo wangu. Ganda vile vile kama ulivyofundishwa. Usipoganda kitachukua nafsi yako. Mi bado nakupenda, sitaki nikupoteze mdogo wangu, sawa?
Sasa nimekuelewa.
Ugande vile vile.
Aya, mchana tunakula nini?
Tukang'oe miogo.
Kule shambani kuna jua kali. Mimi naona tupike ugali mchana.
Mdogo wangu, yaani wewe ukiongea kitu wala hata siwezi kupinga. Basi tutakula ugali.
Tena naona samaki kubwa kubwa, sababu kule nimepita kule bwawani kule nikaona wavuvi wanavua. Sasa nikafuata, afu mimi ningeenda nichukue unga nikapike ugali jikoni.
Yaani mimi nikajua kwamba tutakula ugali na mboga za majani, kumbe na samaki.
Ndio.
Sio mboga za majani leo. Haya, kalete unga.
Ah,
Mwajuma. Mwajuma.
Abeka.
Njoo mara moja. Kaa mara moja.
Mdogo wangu, naomba usikilize kwa makini haya yote nitakayokwenda kukuambia hapa. Naomba uyatie akilini. Naomba sasa hivi usikae karibu na Salma, ukae naye mbali kabisa, na hata usimsalimie. Hata ukikutana naye njiani akikusalimia usiitike salamu yake. Unasikia? Na pia sitaki wewe uondoke karibu na mazingira ya hapa nyumbani. Yaani ukae hapa hapa nyumbani. Sitaki nikuone ukiwa umezurura sijui sehemu fulani umeenda sehemu fulani. Nahitaji ukae hapa nyumbani. Usiondoke kabisa kwenda huko sehemu nyingine kwenda kuzurura. Baki hapa nyumbani.
Lakini kaka, kwa nini simsalimie Da Salma? Wakati wewe ndo ulinifundisha kuwa na heshima na watu wazima.
Ndio nilikufundisha kwa heshima wakubwa, lakini pia nilikufundisha tukiwa katika mazingira mengine, lakini sasa hivi pia tupo katika mazingira mengine. Hivyo inapaswa wewe unisikilize mimi ninachokizungumza. Unajua kuna watu wengine watu wazima, lakini hawapaswi kusalimiwa. Kati ya hao watu na Salma akiwemo. Hivyo sitaki nikuone ukimsalimia wala akikusalimia yeye ukipokea salamu yake. Nahitaji uondoe kabisa mazoea na Salma, ukae naye mbali. Unanielewa?
Basi kaka, sawa, nimekuelewa.
Sawa, kama umenielewa ni vizuri. Naomba uyatendee kazi hayo yote ambayo nimekuambia. Unaweza ukaenda ukaendelea na shughuli zako.
Sawa kaka, mimi niko ndani.
Roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza.
Na Salma vipi?
Hausikii mungurumo wowote? Hausikii sauti?
Nasikia kwa mbali. Nini hicho?
Sasa basi, huo ndo mungurumo wa kibuyu. Tuondoke. Tuondoke. Acha tuende, acha tuondoke. Fatuma, kibuyu. Kibuyu kile pale Fatuma. Tukimbie. Ongeza nguvu. Fatuma, usitingishike. Ganda hivyo hivyo. Fuata yale mafunzo uliofundishwa.
Karibu Mwikidada.
Asante mama Siwatu. Vipi mnaendeleaje?
Sisi hapa tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Ndio. Kwanza samahani sana mama Siwatu. Najua nina muda sana sijafika huko. Kwa hiyo ndio maana haunioni mara kwa mara nikija, sawa? Vipi lakini Siwatu anaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Sasa hivi ameshaanza kufanya mazoezi ya kutembea. Na sasa hivi ambavyo namfanyisha mazoezi, naliona tumaini jipya.
Kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mungu wetu kwa sababu bila yeye Siwatu asingefikia hapa alipo. Lakini sasa hivi anajaribu kupiga piga hatua, si ndio?
Nikifanyisha mazoezi naona anapiga hatua tofauti na mwanzoni kwa kweli. Namshukuru Mungu.
Sawa. Na vipi anakula lakini?
Mimi naona kila kitu ni hatua. Kwa hiyo hatua mimi niliyoiona, mimi naamini hata hivyo vingine vitakuja.
Sawa. Itabidi tumuombee sana kwa sababu hali aliyokuwa nayo ni hali mbaya sana.
Ni kweli, lakini mimi namshukuru Mungu ni mkubwa. Yalikuwa ni maombi yangu hata kumuona mwanangu anaweza hata kunyanyuka hata angalau kidogo. Lakini naona Mungu amejibu maombi yangu.
Kweli kabisa. Pia ni jambo la kumshukuru sana Mungu wetu kwa sababu bila yeye asingefikia hapa alipofikia sasa hivi.
Lakini mjomba wewe, siku zote hizo kweli jamani.
Unajua mambo ni mengi tu, sawa. Kwa hiyo ndo maana nitanguliza samahani tokea mwanzo. Na mambo yamekuwa mengi sana. Sasa hivi tunapata pata vibarua nini? Ndio maana unaona siji huko.
Sijali.
Vipi lakini Siwatu yupo?
Siwatu yupo, lakini sasa hivi amelala.
Basi sawa, mimi ngoja niwaache. Nadhani siku nyingine nitakuja nitamuona.
Hauni hata uji wa mjomba jamani. Ule hata kidogo. Yaani umekuja tu hivi uondoke hivi hivi mimi jamani.
Usijali dada. Siku nyingine nikija basi nataka siku hiyo nikija huenda hata nikamlisha mimi mwenyewe mjomba wake.
Haya, karibu tena.
Haya dada, basi tutaonana.
Haya.
Haya.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu.
Haya mjomba, mimi.
Machozi yangu yatakauka lini?
Bye.
Haya, kwa heri.
Nami nahitaji nuru mpya.
Haya.
Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Kwa kweli sasa hivi unanifurahisha sana. Unafanya kazi yako vizuri sana. Na unaenda na makubaliano yetu. Ila ongeza bidii zaidi ya kufanya kazi. Kwa sababu sasa hivi ukiendelea kufanya kazi hivi na mimi tunaendelea kwenda kwenye makubaliano yetu. Lakini sasa hivi ongeza utokee na usiku. Kwa sababu watu wamekariri muda wako wa kutokea asubuhi, mchana, muda wa jioni watu wanajiweka, wanajua kabisa utatokea. Lakini usiku watu wanalala kwa amani kabisa. Wanakaa nje wanapumzika kwa amani wakijua hutakuja. Lakini ukija huo usiku ninaamini utapata nafsi 3, 4, yani utakavyopata kwa sababu watakuwa hawajajipanga kwamba utakuja. Hakikisha unaongeza bidii na unaongeza kama nilivyokuambia huo muda wa kuja usiku, ili uweze kufaidika zaidi na nifaidike mimi, ili na wewe tufike mwisho, ili nikupe ile kafara yako tuliyokubaliana. Kwa kweli umenifurahisha sana. Ukiendelea kufanya hivi tutaenda vizuri sana, ili uweze kupata nafsi hata 2 au 3, 4, kwa sababu ukiwatokea kwa kuwashtukiza huo usiku kwa sababu hawajajipanga, tutapata nafsi nyingi zaidi, ili kazi yetu iendelee kuwa bora zaidi, na wewe uzidi kunifurahisha. Na zaidi ya yote tuendelee tufike pale mwisho kwenye makubaliano yetu. Wewe umalize kazi yangu na mimi nitoe ile kafara yangu ambayo tuliokubaliana mimi na wewe. Nina furaha sana.
Roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza. Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu Nimekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani